Kama kawaida, kama kawa, leo niko upande wa huku na ripoti kutokea Ode na niko kwenye kampuni fulani ya kitofauti ambayo anasema vijana Ode tunaweza, na kama hapo unavyoona ni mojawapo wa group ambao linatoa msaada kwa watu wasiojiweza na watu ambao tuseme wana mazoefu kidogo kidogo ya viungo, kwa tuseme kama wale kina maskini, maana maskini ni yule ambaye ana utovu wa vitu fulani kwenye mwili wake. Na nikwambie tu, nataka ratiba nataka ianze kwa sababu hapo ninaona ana playlist mzima mkononi kwa ajili ya kuwatafuta majina, lakini tukiona kama watu hawajajaa wasiojiweza, sema tutaona tu muda si mrefu bwana. Mimi nikwambia naitwa Topa Ziara Mr. Kabende kadogo nyuma kamera, Director Dozi bwana kama Dozi akiwa na say kama say kama ni first time like comment, utakuwa umetisha zaidi. Ni VibrationsTV, fanya kitu kukaa nami ili upate kuona updates zote ambazo zitaendelea hapa tukiwa tunagawa vitu kama vile leo. Shwari kaka, mzima nakuona umepoa, shida nini?
Ya poa. Ya mzima. Nipo. Ya hakuna shida.
Yeah.
Ududu tu.
Ududu tu. Naona una playlist nzima mkononi hapo.
Ya.
List ni majina yangu lakini.
Ya, nina list hapa. Endapo na wewe uko mlengo basi tunaweza kuwepo.
Oh, lakini nikiangalia majina kama ni madogo sana, kama 1 mpaka 13.
Ni nyingi sana.
Ni nyingi sana.
Kuna pepa nyingi hapa.
Oh.
Ya.
Kwa watu ni wa kutosha kabisa.
Watu ni wengi sana.
Kwa idadi zimeenea kwa kila mtu ama kuna vitu ambavyo vimepelea?
Yaani hakuna hata kimoja ambacho kimepelea, wote wameenea.
Yeah. Watu wameenea au sio?
Ya.
Na vipi, sijaona walengwa ambao wamekuja ama kuna watu ambao wamekuja kwa niaba yao?
Walengwa wenyewe ni watoto mayatima, lakini pia na walemavu.
Yeah.
Na kuna wengine wamekuja kwa niaba yao, kuna wale walemavu ambao watoke hata nyumbani.
Yeah.
Ya.
Au sio? Kwanza hujachukua hata wale ambao wasiojiweza, wale wazee wazee sana. Maana nimeona kuna mzee tu mmoja hapa na wengine hapa niseme ni wa vijana Ode tunaweza.
Ya hao walengwa wazee tushawafanya mula wao ushapita.
Yeah.
Hao sasa tunakuwa kwenye mula wa mayatima na walemavu.
Yeah. Na walemavu. Asante sana. Kwanza nataka nifahamu kuwa hili ni group ambalo tumeleta kwa ajili ya kijiji cha Ode tu ama ni kwa ajili ya vitu vyote ambavyo tunataka tu tunatoa msaada kambi nzima ama dunia nzima?
Ya, hii ni group ambayo tumeanza kwanza kwa sababu ndio mwanzoni tumeanza kwanza na nyumbani.
Na nyumbani.
Mtu anaanza na kwao kisha sehemu nyingine tunaenda.
Au sio?
Ya.
Kwa hiyo inasema ni ya eneo yoyote ile
Ya, tuta hadi ulimwengu mzima.
hadi ulimwengu mzima.
Yes.
Asante sana. Na vipi kwanza, kama huu ndio muhula wangapi kutoa msaada katika village ya Ode kwanza?
Hapa tuna ndio mula wa pili sasa hivi.
Muhula wa pili. Kwa hiyo muhula wa pili kuna utofauti ambao umeuona na vipi?
Ya, utofauti upo sababu mara ya kwanza tuligawa kwanza ilikuwa mchele, sabuni, omo,
Yeah.
ya na sukari.
Au sio? Na sukari.
Yes.
Mimi nikiangalia kwenye upande wa watu ambao waga tunajibia sana kwa kutoa msaada, kuna vitu ambavyo waga tunatoa sana. Yaani mfano ndoo na wazenti, dawa ya meno, unaona kama dawa ya meno, maana nikisema wazenti wengine hawajasoma. Naelewa hicho, dawa ya meno, mswaki na sabuni. Kwa nini sisi tunavitoa hata kwenye upande wa nguo, nini, jacket, kipindi cha baridi, jacket nini tunaelewa tena?
Ya, ni vizuri sana hayo mawazo tunayo, lakini tumeanza kwanza na ile ambako primary, kisha tunaenda na secondary.
Au sio?
Ya.
Kwa bado tuna primary afu tunaingia secondary.
Ya, tunaanza kwanza step by step, tutakuwa tumefika mpaka huko pia.
Yeah. Asante sana. Umesema kuwa huu ni muhula wa pili kwa kutoa msaada. Vipi muhula wa tatu utakuwa unajihusisha na vitu gani, ama utakuwa kwenye hapa hapa kijiji Ode ama sehemu nyingine?
Ya, tutaangalia endapo tutakuwa tumekizi kijiji chote hapa kwa walengwa wetu hapa wote, basi tutaangalia tunapanua mawimbi pia.
Mawingi.
Ya.
Kwa ugawaji wa vitu kama na hivyo waga tunafanya baada ya miezi mingapi ama baada ya siku ngapi ndio tunagawa tena mara ya tatu?
Yaani hapa haina muda.
Maana baada ya wiki.
Inawezekana baada ya wiki tukagawa, baada ya mwezi, baada ya miezi miwili, ina depend.
Asante sana.
Ya.
Ambaye ni manager ama ambaye anatushika mkono sisi kama vijana wa Ode tunaweza, anaitwa kwa jina gani ama ni nani, ama tunajishika peke yetu kwa kuchangeza changeza kidogo kidogo?
Ya, ambaye ni mwakilishi au kiongozi wao ambaye yuko nje ni Spartakis Ele Mwambango, ndo anawakilisha wenzake ambao wako Marekani.
Yeah.
Lakini pia hapa kempu anayewakilisha hapa kempu ni mimi.
Ni wewe au sio?
Ya.
Nataka nifahamu idea ilianza kwa nani kwa Zambadi? Alianza kutoa idea akasema kwa inatakiwa tuweke hivi au tunaweza tukawasaidia watu, ama nani ambaye alitoa mfano alikuwa nani?
Ya, wenyewe huko nje ndio walianza, walikuwa ni watu watano, lakini pia kumejoin mwingine mmoja ambaye ya kuendelea kusupport.
Walianza. Yeah.
Ni watu watano ambao wako nje ndio waliona vyema wafanye, kisha wakatuhusisha na sisi ambao tuko hapa.
Au sio?
Ya.
Au watano ni vijana wa hapa hapa kwetu Ode ama vipi?
Ya, ni vijana hapa hapa Ode.
Walizaliwa hapa afu wakaondoka huko.
Ya.
Asante sana.
Asante.
Bado tunapiga mastori na mtu ambaye tuseme kama ni CEO kwenye upande wa kambini, na amesema kuwa hii ni muhula wa pili kwa kutoa msaada kama huu, na amesema kuwa msaada utakuwa ni nyingi, sio kwa sasa, lakini amesema kuwa ni baada ya dunia nzima, yani sio nyumbani tu, yani anaanza nyumbani afu ndo wanaelekea nchi zingine. Kwa hiyo kama toto Bajara Mr. Kabambe Kadogo nyuma kamera director Dos, kama ni first time like comment ili upate kuangalia updates zote za leo, na mimi stop, nitazidi kuendelea mpaka mwisho. Asante. Oh, nataka tuendelee maana hapa kuna wazee. Kuna wazee. Sio jamani.
Chobalyo tuli sawa.
Tuli sawa. Mwana umbe atusaidia mangato muna loelo lusuku.
Twakanya becha twamona lo yelo lwa luno suku.
Asante manga kabisa. Asho ikia uboche ntebeni.
Ine nikiubochi bwa mama Tantine.
Mama Tantine. Mama Tantine ale ntoa nono ode ama ale ntuisa kila amboka na eno jiji.
Ale wano mo de classe ya kwanza parceli 18.
Yeah. Mama Tantine ale mojawapo aba to bi anji saki msaada ama ewi ake akwanza yanji saki msaada nono suku.
Mama Tantine ale mto wiyana, yani bamosakya bale ba o weto o tungu oya oya o malo esa bechu bamokya anya na to ashisake o sasa ubatu.
Yeah. Obato. Yani ode kwanza olingela mweno group ya ode tunaweza ntea bile mwa abeni ama mwisho wa anga.
Yani ono tole mwechi wanga tole mwechi wetano twalwanja mwechi wenachi.
Mwisho wenachi.
Hii twalwanjipokesha basiojiweza bazee ibibyo.
Oh.
Na luno usuku bino tomopokesha bana bayatima na balemavu.
Nabalemavu. Bino omumona nte eno eto endela bini moto metom ejiji numbakawa sina mona nte de village de classe ama mama Tantine ale de village ama de classe.
Ine mwenyewe ni de classe mama Tantine de village tole na ke ano wa machani.
De village machana. Ale ole de village machana.
Okyole yao.
Oh, huyu ni de village wa kike. Acha zimena Kiswahili. Shikamoo mama.
Marahaba, niko sawa safi.
Ukoje? Mambo mengine yakoje?
Nashukuru leo kwa kushukuru, naona vitu viko vingi sawa,
Yeah. Kuna yeah. Vitu viko vingi. Asante. Kwa hiyo unaona kama kuna ndoo yako hapa special nini ama?
ikibaki tu ni ya kwangu.
Oho. Kwa yoyote ambayo itabaki ni ya mama de vile. Na kwa nini labda mkubwa wako, tuseme ni mkubwa wako maana bwana mwanaume ndio waga anaonekana ni mkubwa kwenye familia, na kwenye made village lazima kuwe wa kiume na wa kike. Hatujamwona de village wa kiume labda hayupo.
Hayupo, ana majukumu,
Ana majukumu. Kwa hajapata hata muda wa kuja ama vipi?
hakupata muda wa kuja.
Hakupata muda wa kuja. Kwanza de village unaonaje kwanza kitu ambacho wanakifanya watu wa kwenye kijiji chako kwanza cha kujitolea kufanya msaada?
Mimi nashukuru, nashukuru tena kwa ajili hivi, naona watu wote wana furaha, watu kuwa na furaha, sijaona vingine vijiji hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiki ni cha kwanza, na nawapa sapota
Yeah. Unawapa kama support gani?
ya kuleta vitu, na mimi nashukuru kwa hivi vitu wenyewe wananiletea, kwa ajili kila mtu akiona hivi vitu anashukuru.
Yeah. Yeah.
Na Mungu awazidishie.
Awazidishie. Kwa unaweza kuambia nini labda kuhusiana na msaada ambao wanautoa sasa hivi kwenye kijiji?
Msaada huyu Mungu awabariki, Mungu awazidishie, awapa amani, awabariki, awaongezee kwa ajili Mungu ndio mkubwa.
Awabariki. Yeah. Yeah. Asante sana. Bana bwana toa vizuri Mr. Kabla kadogo la comment. Asante. Shika hiyo. Twende. Kama kawaida, kama kawa tena, leo na ripoti kutokea Ode, na hapa nilikuwa kwenye Ode Tunaweza. Najua walikuwa na ugawaji wa vitu fulani, ndoo, sabuni na Westdent kwa ajili ya wasiojiweza na mayatima, lakini kuna vitu ambavyo tunashangazwa navyo, maana tumeona watu ambao wana umri zaidi ya 18 wamepokea vitu. Nataka nifahamu kuwa walikuja kuchukuliana ama vipi, na pekee yetu tunajua kuwa kwamba mtu akifikisha miaka 18 lazima Aishe kuchukua kitu cha yatima, maana atakuwa ni mtu mzima ambaye anajua kujitegemea mwenyewe. Mimi naitwa Toba Ziara, Mr. Kabla nikadogo nyuma kamera, si mwingine director Doz. Kama ni first time like comment, utakuwa umetisha zaidi. Hii ni VibrationsTV kana. Mambo vipi dada?
Freshi.
Mzima eh?
Mzima.
Kama kawa.
Kama kawa.
Nakuona.
Kamimi haka.
Unapenda kusuka dread sana.
Ndo staili yangu ambayo naipenda sana.
Sio ndo style ya nyumbani ama style yako?
Ndo hiyo hiyo nyumbani hivyo.
Ya nyumbani.
Yeah.
Au asiye kufahamu akuita nani?
Asiye nifahamu. Anite tuseme kwa jina langu utani Kaolewa.
Nani?
Kaolewa.
Kaolewa. Kwa umeolewa vipi?
Ah, ndo jina langu ya nyumbani hiyo.
Ndio jina ya utani. Jina ambayo ulipewa na wazazi, baba na mama vipi?
Mwajuma.
Mwajuma.
Yeah.
Kwa acha niingia kwenye kauli ya kaolewa, maana unasema kwa jina la utani uitwe Kaolewa.
Yeah.
Au sio? Umeonaje kwanza ujio wa kupewa zawadi? Bwana nimeona umepewa ndoo hapo.
Ni vizuri na tumependezwa nayo.
Unajua Kaolewa, wewe ni mtu ambaye una takriban kama 20 ngapi hivi kama sijakosea seti?
Kufanya nini?
Una miaka kama 20 ngapi hivi?
Na miaka 17.
17.
Yeah.
Ah, kwa hiyo Kaolewa una maisha bado hujazaa, hujakuwa na mtoto nini?
Kwa na mtoto.
Ha, mwana ana miaka mingapi?
Miaka 4.
Miaka 4. Ulimzaa alikuwa na kipindi ulimzaa alikuwa na miaka mingapi?
Miaka 15.
15. Kwa kitambo sana kuzaa ni mapema.
Yeah.
Jioni hesabu. Sio.
Ndio.
Kwa hiyo Kaolewa ni mtu ambaye ana miaka 18. Ana miaka 18 na 17 amechukua ndoo. Vipi kwanza Kaolewa, hii ni awamu ya kwanza kupata zawadi kama hizi ama vipi?
Ya pili.
Ya pili. Ya kwanza ulipatia kwenye awamu hii ama vipi?
Awamu hii.
Awamu hii. Unaweza kuambia aje ambao umejitolea kwa ajili ya msaada?
Sasa hivi tunaweza kuwaambia Mungu awabariki na utazidi kuwashukuru, utazidi kuwaombea, wazidi kutupashia vingi sana.
Vingi sana.
Yeah.
Au sio? Wacha niende upande wa kushoto. Vipi dada yangu?
Safi.
Mzima eh?
Nzima.
Nakuona.
Na mimi nakuona.
Asiye kujua akuite nani?
Riziki.
Riziki. Mkaaji wa Ode ama vipi?
Ode.
Ode. Ah, hapa mimi nipo na Riziki. Huyu hapa nilikuwa na Kaolewa, huyu hapa ni Riziki. Riziki, kwanza nikuulize, ni ulikuwa ni yatima ama nani kwanza?
Yatima.
Ulikuwa ni yatima. Kwa hiyo una wazazi wa baba au mama?
Niko sikagi nao.
Ukaagi nao. Wako eneo gani?
Mmoja yuko Kigoma, mwingine Kongo, naishi na bibi tu.
Unaishi na bibi. Kwa hiyo wakakuweka kwenye upande wa yatima sieti.
Eti.
Lakini wazazi wako hawajafariki, kwa nini wamekuweka kwenye upande wa mayatima?
Ah, sijui sasa.
Hujui peke yako mix mara pili. Huyu hapa ni mama ambaye ni mweupe sana. Vipi mamangu?
Salama mzima.
Mzima eh? Nakuona. Unapendeza kwanza.
Asante.
Hivi babangu anaitwa nani kwanza? Babangu ambaye ana
Tambe John Tambe.
John Tambe. Ni mkaji wapi, Marekani ama vipi?
De.
Ode. Au sio? Asha kwa mzee sana hivi ama?
Mzee kabisa.
Mzee sana lakini nimevumiliana hivyo hivyo. Hivi mna watoto wangapi wewe naye?
Wa 10.
Wa 10. Ah! Kuna mama ambaye ana miaka ana watoto zaidi ya 10. Takriban ndo 3 ama 2 kama sijakosea pale kwenye upande wa mayatima. Nataka nifahamu kuwa na wewe pia uko mojawapo ya ile playlist ya mayatima ama vipi?
Hamna, anapokelea mtoto wangu ni mlemavu, mwingine ni yatima.
Unapokelea mwanao ni mlemavu, mwingine ni yatima.
Huyo yatima ni mtoto wa kaka yangu.
Hapo ndo umenyoosha kauli, maana ulivyosema unapokelea mtoto wako ni mlemavu na yatima. Ule mlemavu ndo mwanao ambao umemzaa wewe. Ni mlemavu wa kiungo gani labda kwenye mwili?
Macho.
Macho anamsumbua haoni. Ndo alizaliwaga ama walimwengu?
Zaliwa hivyo hivyo.
Ndo alizaliwa hivyo hivyo. Sio walimwengu. Au sio? Hii ni awamu ngapi labda wanao kupata zawadi kama na hizi?
Ya pili.
Ni awamu ya pili. Unaweza kuambia nini ambao wanajitolea labda kutoa zawadi kama na hizi?
Shukrani sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Bana, ulikuwa nami Toba Ziara, Mr. Kabla Nikadogo nyuma kamera, Director Zoe kama ni Festa like comment. Nilikuwa napiga mastori na Riziki Kaolewa na mama hapa, na tulikuwa kwenye awamu ya Ode Tunaweza. Nyuma kamera ni Director Dos, kama ni Festa like comment, utakomenti zaidi. Asante.